Naam, sasa tuangazie mseto wa kaunti ambao mwanahabari wetu Blue Smile Hassan ameandaa na kutiwa sauti na Ivan Sauma.
Kimekuwa kilio cha haki dhidi ya kodi zinazodaiwa kuwanyanyasa wakazi wa eneo bunge la Budalangi baada ya wakazi hao kulalamikia ongezeko la kodi ya kuhifadhi samaki iliongezeka kutoka shilingi 200 hadi 2,000. Mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Busia, Catherine Omanyo, amepinga vikali ongezeko hili la kodi akisema kuwa kodi hizi zingepandishwa kidogo kidogo.
So hii ushuru ambayo wanatozwa hawa wafanyi biashara wa hapa haswa fishermen, hiyo 200% it's abnormal. Ukitaka kutosha mtu ushuru, enda hatua kwa hatua, kidogo kidogo. Hata wangesema badili ya 200 ikwe 300. Unawezaje toka 200 na unaenda 2000? Hiyo ni kumaliza mtu, kumrudisha nyumbani.
Katika kaunti ya Kilifi, Gavana Gideon Mung'aro akishirikiana na wanamiradi wa kuboresha makazi yasiyo rasmi nchini wameanzisha miradi ya kujenga barabara ya shilingi bilioni 1.1 katika maeneo yaliyo na makazi yasiyo rasmi. Akiongea alipokuwa akizindua mradi wa barabara katika eneo la Muyeye, kaunti ndogo ya Malindi, Gavana Mung'aro alitangaza kuwa serikali yake imeanzisha ujenzi wa barabara na vyoo vya umma katika kaunti ndogo za Kilifi Kaskazini, Malindi na Magarini.
Tushirikiane na watu wa kaunti, tushirikiane na watu wa KISIP, kwa sababu sisi tunaangalia lile lengo kubwa la kuhakikisha barabara zimepita hapa kila mahali.
Itakuwa na barabara za watu kutembea ndio wasigongwe gongwe na mabajaji na magari. Kutakuwa na mitaro ya maji machafu. Kutakuwa na mataa makubwa ya kuhakikisha hii Muyeye. Kwa hiyo nataka mchague zile sehemu ambazo mnaziona pengine zina shida sana na pia watu wanaweza fanya biashara usiku. Ni sawa sawa? Kwa hivyo ile kamati muhakikishe mna kama ni mahali kidogo kusukumwe, sioni kuna shida.
Makundi ya wakulima kutoka kaunti ndogo ya Mwea, kaunti ya Embu, wamepokea mbegu na vifaa vya shambani kutoka kwa serikali ya kaunti vyenye thamani ya shilingi milioni 12.5. Serikali ya kaunti ya Embu iliweza kuyapa makundi 17 yaliyo na jumla ya wanachama 394 mbegu za aina ya kunde, dengu pamoja na mbolea.
Leo tumeweza kupatia vikundi 19, 17 hapa Mwea mbegu ambazo membership ni wakulima 394. Hao ndio wamebenefit hapa. Tumeweza kupatiana mbegu za aina ya ndengu na pia tumepeana mbolea ya kupanda hizo ndengu na pia kunde. Tumepeana pia kunde.
Tunamalizia mseto wa kaunti katika kaunti ya Narok ambako Gavana Patrick Ole Ntutu ametangaza kumaliza miradi yote inayoendelea na iliyokwama kwanza kabla ya kuanza miradi mipya. Gavana Ole Ntutu aliongea haya alipokuwa akizindua mradi wa ujenzi wa daraja la Simba katika mbuga ya kitaifa ya Masai Mara, ambako alielezea juhudi zake za kuleta maendeleo katika kaunti ya Narok licha ya serikali kuu kuchelewesha pesa za kaunti.
We know there was a delay of money, and everybody knows in Kenya that county government, we have not been receiving money monthly. Sometimes it takes 3 months, sometimes it takes 4 months. But I thank God because of the efforts that we have put as the county of Narok, we can see that most of the projects are now nearing completion.